Washauri moja, commitment; pili, mkaangalie mkafanya environment analysis ya kujua hayo mashamba kama yameshasafishwa yanahitaji na hao wawekezaji wako tayari kuwekeza. Umenielewa? Lakini kwa sababu tani 3 za parent seed Mkamilo zinaweza kupatikana kwa 2023 2024.
Eh, inaweza.
Yes. Kwa ina maana kwamba sisi wizarani tunaweza tukawazalishia tani 3 za mbegu za msingi. Umenielewa? Lakini mkaletewa. Lakini the question to ask yourself, je, hawa wako tayari? Kwa hiyo ASA has to be part of this plan. Umenielewa? Lakini kwa maana ya kwamba hawa wakizalisha sasa hivi watahitaji off-taker. Off-taker ni nani? Mtanunua nyinyi mkoa hizo tani 600
Mheshimiwa Waziri, tulichozungumza hapo kwamba hizo mbegu zikipatikana.
kilimo na mkoa wa Singida.
Mimi nadhani waziri hapo manake ndio ASA anaingia.
Thank you. Kwa hiyo sasa ASA, TARI na mkoa na TOSCI mshirikiane kwenye kudesign hii strategy ya mbegu ili hawa wazalishaji wakishathibitika kwamba ni wazalishaji wa mbegu, kwa sababu kuna utaratibu wa kufanya kuwa mzalishaji wa mbegu. Wakishathibitika, maana yake ni kwamba mbegu zitakazozalishwa ASA atakuwa off-taker. Sawa? Maana yake ASA atatoa contract ya kununua hizo mbegu. Akishakuwa off-taker, maana yake hizi tani 600 tayari zinazalishwa ndani ya mkoa wa Singida, zitatumika ndani ya mkoa wa Singida. Maana yake ASA huko kwingine atatafuta top up ili kuweza kumeet the demand ya mkoa wa Singida. Sawa? Kwa msimu wa 23 24. Kwa hiyo inabidi hii kazi ifanyike upya na hao watu muwaite. Sio waongee tu story. Mtu ambaye mnaona hamumuelewi mtoeni. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tukienda na hii plan ya seed multiplication pamoja for 1 or 2 years, maana yake mkoa wenu mtajitosheleza mbegu mnazo zihitaji zitaweza kuwa produced locally. Kwa mimi mkikimbiza hiyo, kwa sababu bado anataka either Katavi mkoa wa pili. Kwa hiyo let's see kama tutafanikiwa hapa, maana yake hana sababu ya kwenda Katavi.